Je, Muhecha mwenye asthma anaweza kufanya hii kazi?
Hawezi, hawezi kabisa.
Inawezekana. Inawezekana. Nasema inawezekana. Hii hawajanielewa. Inawezekana. Umenyang'anywa shamba, umenyang'anywa mali, umeonewa, umeonekana we hayawani. Inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Waimbaji kuinuka tena, inawezekana. Haleluya, haleluya. Ai! Ninalia, najiuliza kila ninapokutana na watu wengi. Nafikiri angekuwepo dada Debora na Shola, nafikiri walikuwepo juzi hapo, walikaa hapo. Kuna mtu alileta taa. Sengasu yuko wapi? Sengasu yuko pale, naye mzito mno kuitikia. Kuna mtu alileta taa akawa anasema hili kanisa nalifahamu kwa sababu moja, kuna watu waliimba na tukifika kwa Baba tutapata taji. Debora amekaa hapo, mimi nilijitenga, nilisimama pale nikaondoka. Najua pale nitalia. Anasema huu wimbo mpaka leo unasema, lakini inawezekana walioimba walishapotea. Nafikiri Sengasu ni shahidi. Akasema alijaribu kujitetea, akasema mmoja wapo huyo hapa, kama Shola mlisikia na Kayala nafikiri alisikia, alikuwepo. Akaimba na tukifika, akasema hapana, mimi nasema ukweli, walioimba wimbo huwa inaniliza, wao ni wengi. Nasema parapanda kwaya yangu, inawezekana kurudi kwenye mstari wetu. Ufunuo kwaya yangu, inawezekana kurudi kwenye mstari wetu. Wale tuliowahubiri, wale tuliosema habari njema kwenye maisha yao, wajue kwamba wazazi wetu wamekuja. Na leo mchana inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu pazia la hekalu limepasuka. Sasa nasema ndugu zangu, tunao ujasiri sasa, tunao ujasiri sasa wa kupaingia patakatifu, tena sio hivi hivi, kwa sadaka ya damu, damu ambayo aliyeimwaga ni Yesu. Kila mtu anaingia, Fipa waingie, Wahehe waingie, Wasafa waingie, Wakinga waingie, Wapa waingie, Wandali na Wachaga wote wamepewa ruhusa. Tuna ujasiri sasa kuja mbele ya madhabahu kusema, umesema wewe ni Mungu unayekumbuka agano lako. Ulisema ulifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Kwa nini ninaishi haya maisha? Unayo haki ya kuja kudai. Usisubiri kuombewa, usisubiri kuombewa. Fanya namna hii. Tunao ujasiri sasa. Anasema kinachotakiwa ni kulishika ungamo letu na tumaini lile uliloungama. Angalia lisigeuke, angalia lisibadilike. Wewe shika tumaini, shika ungamo lako. Mungu yuko pamoja nawe, Mungu yuko pamoja nawe. Utakapoomba yale yanayokwama, yale yanayoshindikana, ndio tumepewa nafasi sasa ya kwenda kwa mwenyewe kuhani aliyeko mbele yetu, kwamba Baba, nimeomba hapa, nimeomba hapa, nimeomba hapa, lakini kuna mahali na feri. Iko hiyo anga ina wenyewe, atatamka neno. Nasema akutamkie neno, akutamkie neno. Wangapi wamechoka? Huyo nimalize. Mbona mmechoka? Hapa naamini amechoka ni baba tu, naye ni kwa sababu ya umri. Lakini shangazi yuko vizuri hapa. Nitie moyo shangazi, barikiwe shangazi. Huyu ni shangazi yangu, barikiwe. Alinilisha na Mwakaleli, yeye alijua sijui, alinilisha nyama Mwakaleli nilipoenda kuhubiri kwao. Nasema kwa jina la Yesu, acha Baba kunene, acha Baba akunene, acha Baba akunene, acha Baba akunene, acha Baba akunene. Haleluya. Yerusalemu yuko hapo na Yusufu. Nilitafsiri maisha ya baba, Nilipokuwa Umalila, nikasema ni vile tu siwezi nikaja hapa. Nikasema nichague mimi niwe mkurugenzi wa idara labda ya vijana, lakini kwenye uhalisia nilifaa kuwa mkurugenzi wa idara ya vijana taifa. Niulize kwa nini?